Kwa habari za uzuri, Biblia inatuonyesha kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ameonekana hapa chini ya jua hana uzuri wowote. Aseme yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Yesu alionekana si mzuri. Biblia haijatapa uzuri wa Yesu Kristo, hapana. Lakini huyu malaika kerubi shetani ni bogar, na hata leo bado angaliki tu bogar, hata leo bado angaliki mzuri. Mtaniuia razi, nimeenda mbali, lakini si mbali sana na kanisa. Kwa hiyo mtasikia hizo ngoma, mtatuchukulia kabisa, mtanisamehe, si kwa matakwa yangu, lakini imefika basi kwa siku ya leo tuwe katika hatua ya maombi na tuwe katika hatua ya kutoa neno la Mungu. Ndio maana ingalau nimejielekeza mbali kidogo, lakini mnasikia masauti bado zingaliko. Yaani nini nataka kusema? Nataka tu kusema ya kwamba huyu alikuwa na uzuri, uzuri ambao mpaka leo wanaotembelea Ibilisi, ingalau wanakuwa na viumbe vingine vibaya vibaya, lakini ile kumchora wa mapembe, ile kumchora wa mkia, sivyo alivyo. Shetani ni bogar. Unajua watu ni sababu tunampenda Yesu, ndio maana unakutana wakimchora Yesu, wanamchora kama ni mzuri, lakini Yesu ni mzuri ndiyo. Mbinguni huko ni mwenye utamaniko kabisa, sababu ni mzuri na huwezi kumtazama kwa macho. Mimi nimepata nafasi ya kutembelewa naye, sikumuona kwa macho, sikumuona kwa macho, sababu alikuwa na nuru moya kubwa sana, na nuru yake ilinipelekea kuumia macho, lakini niliongea naye kwa sauti, nilikuwa namsikia na nilikuwa nikimjibu, lakini kwa kumuona sikumuona sababu ya utukufu mwingi, ekla. Kuna wale labda amewatokea akiwa hana huo utukufu, wanaweza kumsema, lakini sio huyu Yesu ambaye anayechapwa na Wakatolika, sio huyu Yesu ambaye tunayemuona katika filamu. Wale ni wacheza filamu wanaigiza Yesu, lakini Yesu hapa chini ya jua hakuwa na sura ya kutamanika, hakuwa na umbo ya kutamanika kama jinsi malaika kerubi Lucifer ametamanika. Na hadi leo Lucifer akionekana anavaa mwili, anaonekanaga boga, garso mzuri, tena mpole, mtulivu, wa maneno madogo sana, matulivu. Lakini tujue ya kwamba udongo utulivu ndio unachoma nyumba, sababu akifanya mambo yake, akianza karata zake, unakimbia. Lakini ni mwenye kusema kwa utaratibu, ni mwenye kusema kwa hali ya utulivu, ni mwenye kusema kwa hali ya unyenyekevu. Huyo Lucifer alikuwa mzuri sana, ama niseme ni mrembo, ni mzuri. Akikupa uzuri wake utakuwa garson wa mzuri zaidi mdunia yote. Basi pointi ya nne tulisema ni hadi siku uovu ulipatikana ndani yake. Biblia inasema aseme hata siku uovu ulipoonekana ndani yake. Yaani inatuonyesha ya kwamba alitembea na Mungu muda mrefu bila kukosa. Sababu neno la Mungu linatuonyesha kwamba ilifika siku uovu ukaonekana ndani ya huyu Lucifer. Neno linaonyesha kuwa kuna siku ambako huyu Lucifer alianza kubadilika mbele za Mungu. Yaani maanguko ya huyu kerubi inatokana na uovu kuingia ndani yake. Uovu kuingia ndani yake. Na Biblia inatuambia ya kwamba kuna siku inafika mtu tamaa inachukua mimba, Na inapochukua mimba, mimba inapokomaa huzaa dhambi, na ndiyo inaleta maanguko. Na kerubi huyu ilifika siku moja kukagundulika uovu. Ezekieli 28 mstari wa 18 inaonyesha kwamba ni wingi wa maovu yake. Wingi wa maovu yake. Huu wingi wa maovu yake unaonekana wapi? Jamani, acha niseme hili neno. Si siku mtu mnamuona ameanguka njo siku alianza maanguko. Hapana. Anatembea katika mtiririko wa kulisha roho yake mabaya siku baada ya siku, siku baada ya siku, na mtakuja kuona inaripuka siku moja, na huyo mtu anaporipuka hiyo siku mnasema aseme ameanguka. Aliangukaga huko. Sababu hapa wanaonyesha ya kwamba Ibilisi katika maandalizi ya kuanguka kwake kulikuwa wingi wa maovu, wingi wa maovu. Yaani aliingiliwa na maovu kwa muda mwingi, alikuwa anaenda naangalia. Hebu tuone namna gani mambo yalipitika. Katika hiyo vesi tunaona wanatutajia tendo tano ambazo alizozifanya, verbe tano. Sikiliza jinsi huyu kerubi alianza. Alianza kusema hivi, nitapanda. Tendo la kwanza ni kupanda juu. Unajua kiburi ndicho wanachosema kilichomwanzia. Sababu alianza sema nitapanda, tendo la kwanza. Unajua hange na watu wanaokuwa na kiburi ndani mwao. Hange na watu ambao wanaoonywa hawaonyeki sababu ya kiburi. Hange na watu wanaosema hakuna mwingine ila mimi. Hange na watu wanaosema mimi napaswa kuwa tu juu ya wengine. Huyo ni ndugu wa karibu wa Ibilisi, wa shetani, sababu maanguko ya shetani yalianza na neno nitapanda. Yo, usome vizuri, usome vizuri hiyo vesi, utaelewa namna gani Ibilisi anachukua. Tafadhali, hiyo vesi ambayo niko ninazungumzia ni Isaya 14 13 hadi 14. Isaya 14 13 hadi 14. Tulisoma hizo vesi, lakini nataka uende unazichambua peke yako, uende unazichambua peke yako, uone namna gani alienda na kamata mahatua zidi ya hatua ingine. Anakamata hii hatua, baadaye anabadilisha, anakamata hii nyingine, baadaye anabadilisha, anakamata hii nyingine. Alianza na nini? Alianza na kusema Biblia inasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni. Kiburi, kiburi ndicho ambacho nilikuwa nazungumzia. Okopa mtu wa kiburi, okopa mtu ambaye anajisikia kwamba ni yeye tu ndiye anajua. Okopa mtu anayejisikia kwamba hakuna mwingine, hakuna fundi mwingine ila yeye. Okopa mtu ambaye hataki kuonywa, anasikia kiburi. Yeye anapenda awaonye wengine, lakini yeye hataki kuonywa. Okopa. Mwanzo wa maanguko ni hiyo, Ibilisi alisema nitapanda. Vesi ya pili akasema nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota. Maanguko ya pili alianza sema nitakiinua kiti changu. Kupanda yeye mwenyewe hapangelikuwa shida. Angeshushwa tena yeye mwenyewe aikale kiti yake, lakini anasema na kiti changu nitakihamisha. Yaani anasema mimi nitakaa nafasi ya kule kule kwenye ndio kwenye nitaweka trone yangu.
Ina maana Mungu alimtengenezea hata makao, alimtengenezea kiti, na sasa anasema hiki kiti kiko chini ya mtu mwingine au ya Mungu. Sasa ninataka nipande juu mbinguni, niweke kiti yangu juu ya nyota. Yo, yo, jamani, maanguko huja polepole pole, taratibu. Hakukomea hapo, akaendelea tena akasema hivi, nitaketi juu ya mlima wa mkutano, mahali ambapo watu viumbe vyote walikuwa wanakutanana na Mungu. Unaona kwamba ni maamuzi ambayo alikuwa naenda anachukua moyoni mwake, ni maamuzi ambayo alikuwa naenda anayashimika ndani ya moyo wake, leo, kesho, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa yake, kesho kutwa yake, kesho kutwa yake, anaenda nakamata maamuzi, iko naenda nasema nitaamua, nimeamua kushimika kiti changu kule juu. Nyingine ya nne anasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitapaa kupita vimo vya mawingu. Alinia makuu. Hange mtu ambaye anania makuu, watoto wa Mungu. Hange mtu anania makuu, wana wa Bwana, wale wanaonia yale ambayo Mungu hakuwapa, wale wanaonia wapate na vile ambavyo hawakupewa. Tosheka na kile ambacho Bwana amekupa. Ikiwa amekupa karama hii, tosheka nayo, subiri siku atakupa nyingine karama. Ikiwa amekupa karama hii, tosheka nayo, subiri siku tena atakupa nyingine, hivyo na hivyo. Usitake karama ya mwingine. Jamani, sote hatutakuwa sawasawa. Yale ambayo mimi nitaweza kufanya wewe hauwezi. Yale ambayo wewe unaweza kufanya mimi siwezi. Yale ambayo ndugu yako anaweza wewe hauyawezi. Kwa hiyo tosheka na kile ambacho Bwana anakupa. Tosheka na kipawa ambacho Kristo amekupa, na usamini kile cha mwingine, na usamini kile ambacho mwingine amepewa. Ibilisi hakupenda mtu awe juu yake. Lusifera hakupenda yeyote awe, na tangia hapo hakuna yeyote ambaye alikuwa juu yake. Mikaeli hakuwa juu yake, Gabrieli hakuwa juu yake, Rafaeli hakuwa juu yake, na Uriele hakuwa juu yake. Haya ni majina ya malaika ambao niko ninataja. Hawa wote na wengine na wengine na wengine hawakuwa juu yake. Aliyekuwa juu yake mmoja tu ni Mungu, lakini hakupenda pia Mungu awe juu yake. Ndio anaanza sema nitapaa kupita vimo vya mawingu. Ya tano aliyoisema nitafanana na yeye aliye juu. Sikia sasa, kwa mwisho njo anaviharibu vyote, anaviharibu vyote. Nitafanana na yeye aliye juu. Ndiyo kufanana na Mungu. Leo tuko tunaihubiri, inatubidi tumfanane Mungu ili tumpendeze, lakini si kwa kumpiga kudeta. Bwana ametuambia tumekuwa warizi pamoja na Kristo. Ndiyo, mrizi hayuko ndiye mwenye mali. Mrizi anapaswa kumheshimu mwenye mali, na ungoye ule mwenye mali akurizie, akupatie hiyo mali, lakini hapana kupiga kudeta. Kerubi huyu Lucifer, kerubi huyu aliazimu ndani ya moyo wake kupiga kudeta. Aliazimu ndani ya moyo wake abadilishe Mungu, amtowe Mungu. Lengo lake kerubi huyu ilikuwa afanane na Mungu, aabudiwe kama Mungu, wamuombe kama Mungu, aondoe utawala wa Mungu, akamate utawala wake mwenyewe, yeye mwenyewe aikale, atawale, atamalaki. Ameionyesha kwa maamuzi matano aliyoyachukua. Nitapanda hadi mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nitaketi juu ya mlima wa mkutano, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye Mungu.
Haya mambo matano ambayo aliazimu shetani kuyafanya, haya mambo matano ambayo Ibilisi aliyachukua moyoni mwake, yakapelekea Mungu achukue maamuzi, tena maamuzi makali sana. Yakapelekea Mungu achukue maamuzi, tena maamuzi makuu sana. Wewe pamoja na mimi naamini unaona namna gani, wapi maanguko ya shetani yalitokea. Leo somo ambalo tulikuwa tunajifunza ni kujua maanguko ya huyu malaika Lucifer. Nimekuonyesha kwa pointi 5 wapi maanguko yake yametokea. Nimeanza kukuonyesha namna gani aliumbwa, nimekuonyesha nafasi aliyokuwa nayo mbele za Mungu ya mzuri sana, lakini kuto kutosheka imemletea madhara. Nimekuonyesha namna gani alikuwa mzuri mzuri kabisa, tena nimemkompea na Kristo na kukuonyesha kwamba Kristo alipokuja hapa duniani hakuwa wa kutamanika, hakuwa mzuri, lakini huyu alikuwa mzuri mzuri sana. Na nimekuonyesha namna gani uovu ulikuja kuingia ndani mwake, na ndilo lilikuwa somo letu, maanguko ya huyu Ibilisi. Pointi ya mwisho ndiyo ile ambayo nilisema mwisho wa shetani. Nitadokeza tu sababu tuko na ile somo tuko na ile pointi ya hukumu ya shetani, ndio mwisho wake hukumu. Ingalau humu inasemewa katika Isaya, inatajwa katika Ezekieli, lakini tutakuja izungumza nyuma. Lakini tuone maamuzi ya Mungu wakati alipochukua haya yote, Ibilisi Lucifer alipochukua haya yote, Mungu alisema nini? Isaya 14:12, Biblia inasema, Mungu alisema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, e nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Yaani inaonekana wazi kwa hii vesi ya kwamba Mungu alimwangusha kushuka chini, yeye ambaye alikuwa na mipango ya kupanda juu. Katika zile hatua ambazo tunazisoma tunaona yeye alikuwa anataka tu kupanda juu. Ukifuata mzuri, nitapanda, nitakiinua, nitaketi juu, nitapaa. Yote ilikuwa kupanda. Sasa badala ya kupanda, badala ya hayo matarajio, Biblia inatuonyesha akaangushwa. Akaangushwa. Inafika kusema hadi kuzimu, juu ataangushwa hadi kuzimu. Mungu alipita pahali ya yeye kuenda juu, Mungu alimshusha. Kuna wakati unapangaga eti utafanya mambo ambayo yatakupandisha juu, kumbe unakuta umejipaka mavi. Yale mambo ambayo ulifikiri yatakupandisha juu ndiyo yanakushusha sasa chini, watoto wa Mungu. Sababu shina la kuanguka na kushuka chini ni kiburi, na kiburi kinazungumzwa mkutaka kujiinua, mkutaka kupanda. Kosa kubwa la huyu malaika kerubi Lucifer ilikuwa kutokutosheka na nafasi ambayo Mungu amemweka. Watoto wa Mungu, ninakuja asubuhi ya leo ili kuwatakia kutosheka na kile ambacho Bwana amekupa, kutosheka na vile Mungu amekufanya, kutosheka na yale ambayo Bwana amekupatia, kutosheka na kila chochote ambacho Mungu alikuwa ambacho anakusudia kwa ajili yako. Ujisikie hapa nimetosheka. Mengine yakikuja ya ziada, Bwana asante, umenipa mengine ya ziada, lakini hapa nimetosheka. Oh, kuto kutosheka kwa leta maanguko, kuto kutosheka kwa leta kufukuzwa mbele za Bwana. Hivyo Lucifer akafukuzwa mbele za Bwana na akapewa jina ya mpinzani. Sababu tutakuja kuona alipoanguka alikuwa ameshawishi 1/3 ya viumbe vilivyokuwa mbinguni, entier.
ya viumbe vilikuwa vimeisha kubaliana naye ya kwamba tunaenda piga kudeta. 1/3 ya viumbe vya mbinguni alishuka navyo. Ndio maana wanatuambia kwamba ana majeshi mengi sana, ana majeshi mengi sana, malaika ni wengi wengi wengi. Yesu anasema ningeliomba Mungu anishushie vikosi 12 vya malaika. Ukihesabia vile vikosi, kikosi moja kina malaika, kina watu 6,000, kikosi kimoja cha wajeshi 6,000. Sasa ukikamata 12 ni malaika ngapi? Sasa ujiulize, yeye kakusanya 1/3 ya viumbe vya mbinguni akashuka navyo, akatupwa. Ni gentleman, anajua kuconvaincre, anajua kutenga watu, anajua kuaibisha watu. Bwana atuwezeshe tufuate hili neno kwa makini na tulipokee. Tutaendelea kesho na pointi nyingine. Mnaona kwamba nimeacha ile pointi ya mwisho wa shetani, nimezungumzia pointi ya kuumbwa kwake, nimezungumzia pointi kuhusu nafasi yake mbele za Mungu, nimezungumzia pointi kuhusu uzuri wake, nimezungumzia pointi kuhusu uovu uliomkuta, lakini nimeacha pointi kuhusu mwisho wake. Na katika uovu wake tumeona pointi tano. Zile pointi tano tumeona ya kwamba alijipanga kupanda juu mbinguni, akataka kuinua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu, akasema ataketi juu ya mlima wa mkutano, akasema atapaa kupita vimo vya mawingu, na kwa mwisho akasema atafanana na Mungu. Mambo matano. Kwa hiyo Bwana atubariki. Tunaendelea kesho na hili somo letu kuhusu shetani, lakini ninaamini taratibu tuko tunaenda tunaelewa huyu shetani ni nani. Alikuwa katika hali nzuri sana, mawe ambayo tumetaja yo alikuwa muhewa za mzuri sana, lakini alinia makuu, hakutosheka na aliyokuwa nayo, mwisho akaanguka. Bwana tuwezeshe tusimfanane huyu, tutosheke na yale tuliyo nayo, ili siku moja tuone Bwana akituongezea polepole. Amen.